Yes, mambo vipi? Nikiwa bado niko hapa katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa, nimekutana na shabiki tena bingwa zaidi, anaitwa BBD, unaweza kusema Brain Becky Defender, si ndio? Mambo vipi bwana?
Kama kawaida, amani kabisa.
Mambo anasemaje? Naamini hii ni jobu hii, ni shabiki wa jobu wewe,
Yes, hujakosea. Ni shabiki wa Jobu kindakindaki.
ndio?
Yeah.
Bwana, leo tumekuja hapa katika kusherehekea ama kufurahia leo kwanza ufunguzi huu wa kombe hili la Chani likiwa mara yetu ya kwanza katika Benjamin Mkapa hapa. Wewe unaipa nafasi gani timu yetu ya Tanzania?
Timu ya taifa ya Tanzania ijapokuwa ni kichwa cha mwendo wazimu, lakini leo tunashinda.
Kwa hiyo leo kichwa cha mwenda wazimu kinamalizika leo, ndo mwisho.
Leo kichwa cha mwendo wazimu tunashinda.
Sasa tunabaki kuwa kichwa cha mwenda wazimu au tunashinda mechi hii tu leo au tutaendelea na ushindi?
Leo tunashinda, halafu mechi inayokuja tunafungwa.
Leo tunashinda alafu mechi inayokuja tunafungwa. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Tanzania na ametoa maoni yake kama yalivyo, anakuambia leo Tanzania tunashinda, ila mechi inayokuja tunafungwa. Kwa nini umesema kitu kama hicho?
Ni kwa sababu mechi ya leo, yani Tanzania nzima imejipanga kwa vyovyote vile. Tanzania nzima imefanya kila juhudi ili mradi tushinde mechi ya leo.
Naam, kwa nini tusitengeneze hiyo kujipanga kwa nguvu hizo na juhudi hizo katika kombe hili la Chani katika kila mechi? Kwa nini tusifanye hivyo Watanzania tukashinda kila mechi, tushinde leo na kesho tufungwe? Kwa nini iwe hivyo?
Hatuwezi kuwa na mfululizo kwa sababu nguvu inakwenda inapungua. Leo tunashinda, mechi inayofuata tunafungwa, halafu mechi inayofuata ya tatu tutashinda vile vile. Ya kwanza leo tunashinda, ya pili tunafungwa, ya tatu tunashinda.
Kwani unawashauri vipi viongozi ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri, tuweze kupata kushinda mechi zote na tuibuke washindi wa kwanza katika kundi letu ama grupu letu? Kitu gani tufanye kama wewe ukiwa mshauri kwa viongozi?
Na waomba mechi ya leo, nguvu walioiwekeza waiwekeze hata mechi zinazokuja. Wakishindwa kuiwekeza na mechi zinazokuja, maanake wanatupoteza na sisi mashabiki wa timu yetu, mashabiki wa Tanzania, damu ya Kitanzania wanatupoteza kwa nguvu walioiwekeza kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio. Anaitwa BBD. BBD jina lako kabisa halisi ni nani?
BBD jina halisi naitwa Nuhu, ndo jina langu halisia.
Nuhu.
Lakini kimpira hii BBD ndio inayojulikana kwangu.
Ndio inajulikana kwako BBD. Bana, karibu sana na nashukuru na asante sana katika mazingira haya tumepata kupiga story mbili tatu na BBD. Endelea kuenjoy brother. Karibu sana, karibu sana. Bana, huyu ni mmoja wa mshabiki mkubwa zaidi wa Tanzania ama Taifa Stars na ametoa maoni yake akikwambia kwamba siku ya leo tutakwenda kushinda mechi hii, lakini tutakosa mwendelezo wa siku nyingine. Bana, mambo vipi?
Bwana poa, vipi hali?
Swali swali.
Niambie ndugu yangu.
Naona leo umetokea katika mazingira hii, umefanya mwenyewe au kuna mtu amekufanyia?
Nimedesign mwenye ubunifu wangu.
Ubunifu wako. Naam, leo tumekuja hapa kwa ajili ya kusherekea kombe hili la Chani, na unaonaje timu yetu ya Taifa Stars ama Tanzania inaweza kuondoka na ushindi kwa siku ya ufunguzi wa mechi ya leo?
Ushindi ni muhimu, timu yetu inajitahidi, tuna timu nzuri, makocha anajipambanua, wachezaji wanacheza kwa moyo na imani tutafika mbali.
Unaelekezea kuona leo wanapata kipindi cha kwanza kupata goli ama wanapata kipindi cha pili Tanzania?
Vyovyote itakavyokuwa, lakini ushindi ni muhimu. Ushindi ni muhimu kwenye mechi hii sababu kwenye kundi letu tunaonekana kama sisi tuna uhai kuliko wenzetu. Tutapambana kutokana na kundi letu lilivyo.
Unaweza kunitajia katika kundi letu tumepangwa na nani na nani?
Yupo ambaye tunafungua naye leo nani hapa Burkina Faso, Mauritania, kuna nani hawa wapi wanatoka kidogo Madagascar, Yeah, na, kama hivyo.
Madagascar. Naam. Na ukiangalia kikosi cha Tanzania unahisi kwamba first 11 ya leo itaanza na wachezaji nani na nani?
Golini yupo mwanajeshi mwenyewe pale, kipa wa JKT. Namba 2 pale atasimama Kapombe kama kawaida. Namba 3 Zimbwe Junior, namba 4 Jobu, namba 5 Baka pale, namba 6 Faisali, namba 7 tunaweza tukamweka huyu Azam nani wa Sopu, namba 8 pale anaweza kakaa Mudathiri, namba 9 pale tunaweza tukamweka hata Mzize, 10 tukamweka nani pale nani na 11 tutamweka Nado. Yani Mradi kikosi kizuri kinaonekana.
Mradi iwe katika kikosi bora. Na unawaamini wachezaji wote ama wale uliowataja wewe tu?
Kikosi bora. Wachezaji wote ni wazuri, ndio maana wameitwa. Wachezaji wote ni wazuri, timu yetu ya taifa ni nzuri, wachezaji wa timu za taifa sasa hivi ni kipindi ligi yetu imeisha mwishoni.
Ndio maana ndio.
Kwa bado wana moyo, wana moto kabisa.
Ndio.
Watafanya vizuri.
Unawaambia nini Watanzania ambao waliobaki majumbani na wengine waliohudhuria kuwapa imani? Unawaambia kitu gani Watanzania?
Bwana, walioko nyumbani wamekosa uondo kwa sababu macho sio sawa na kusimuliwa. Bora ujionee kwa macho useme kweli nimeona. Ufunguzi ni mzuri, hata unavyoona mashabiki wenzako unakuwa una enjoy. Tofauti na kukaa nyumbani kusubiria TV.
Ndio, shabiki bingwa kabisa wa Chani, shabiki bingwa kabisa wa Tanzania. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mpenda Nchi.
Mpenda Nchi.
Jina langu Mpenda Nchi.
Mpenda Nchi. Niko na Mpenda Nchi bwana hapa. Asante sana, nashukuru sana. Endelea kuenjoy kabumbu nzuri ambayo itaonyeshwa na Tanzania kwa siku yetu ya leo. Bwana, nikiwa bado niko na mabraza wengine, huyu hapa amevalia jezi yake, bado tupo katika marangi yale yale ya Tanzania. Hii yellow bado inawakilisha Tanzania, japokuwa huku kuna mambo ya CCM. Naam, nini kiongozi leo? Wewe ni kiongozi au ni mshabiki tu leo umekuja
Mimi ni kiongozi, ni katibu wa jumuiya ya vijana tawi.
Tawi?
Ni katibu na vile vile ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa jina naitwa Hussein Mdare Athmani, jina langu maarufu naitwa Hussein Investment Duga.
Naam.
Nimekuja leo kuishuhudia timu yangu ya taifa ya Tanzania inacheza dhidi ya Burkina Faso. Maandalizi ni mazuri. Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha nyingi sana kwenye Wizara ya Michezo, na ndio maana tunaona leo umati wote umefurika hapa. Zote hizi jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama huyu bingwa kabisa wa maendeleo Tanzania.
Ndio.
Tunasema sisi vijana kwamba Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.
Na tukiacha kwenye masuala ya Oktoba tunatiki, tukirudi katika kabumbu kwa siku ya leo.
Ndio.
Unaipa nafasi ya ngapi Tanzania Taifa Stars?
Na Taifa Stars kwa jinsi ninavyoiona na kutokana na kikosi ambacho tuko nacho, yani labda tu itokee rehema za Mwenyezi Mungu, lakini na hapa 99% kutoa ubingwa wa michuano hii, kwa sababu hata ukizingatia katika kundi letu hakuna mtu ambaye tunaweza kusema kwamba huyu anaweza sisi akatushinda. Na ukiangalia vijana, makocha, kuangalia kocha wetu mkuu Morocco pamoja na viongozi wengine, makocha wengine akiwemo Juma Mgunda pamoja na Julio, wanafanya kazi kubwa, pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Wallace Karia, rais mwenye maono, rais alioleta maendeleo, alioleta mapinduzi ya mpira wa Tanzania. Kwa kweli mnyonge miongoni, lakini haki yake mpeni. Karia amefanya kazi kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania huu akiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo matumaini yangu ni makubwa kwa Tanzania leo kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ya leo na mechi zijazo, na tukaweza kutoa ubingwa, kwa sababu michuano inafanyika kwetu nyumbani. Tunasema uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza. Naam. Na umeona ni fahari gani kwa Tanzania tumepata nafasi hii ya kuandaa hili shindano la Chani kwa mara ya kwanza, na bado tumepewa tena nafasi nyingine, tutakwenda kuandaa Africon. Umeona hii inatuja kunufaisha nini kwa Watanzania?
Kwanza tushukuru Mungu kwa sababu hili sio jambo dogo.
Naam.
Kafu Afrika ina nchi 52, lakini tumepewa sisi Afrika Mashariki kuandaa hii michuano. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Litatoa fursa mbalimbali kwa wazao wa Tanzania, kwa wafanyabiashara, mamalishe watafanya biashara, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa matunda watafanya biashara, vile vile bodaboda watafanya biashara, vile vile wenye makosta mabasi watafanya biashara. Umeona, hususan kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hichi ndio kipindi chao. Magesti atafanya kazi. Umeona, hizi ndio fursa kubwa ambazo kwa sisi wa Tanzania zinaweza zikatuongezea kitu, kwa sababu baada ya michuano kuisha, kuna wengine watajikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hizi ndio faida kubwa ambazo na sisi tunapata, na vile vile tunatangaza utalii wetu wa Tanzania. Kwa mfano hata ukiangalia kule Zanzibar, michuano hii pia inafanyika kule, kuna kundi liko kule, unaona. Kwa hiyo tuendelee kuisapoti michuano na kuitangaza Tanzania kupitia vituo vyetu. Kwa mfano Mheshimiwa Rais ana ile roho tuya, pia ndio matokeo yake ambayo tunayaona sisi leo.
Vipi, tutabaki hapa hapa Tanzania au tutakwenda na Zanzibar?
Ili kombe,
Wewe utabaki Tanzania au utakwenda na Zanzibar pia?
mimi ni Mtanzania, Zanzibar tutaenda shangilia na hapa pia tutashangilia.
Utabaki hapa. Utaenda kusaidia.
Ndio maana unaniona leo nimekuja. Mimi nimetoka Tanga, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti.
Wewe ni katibu wa CCM au tawi la mpira?
Mimi ni katibu wa jumuiya ya vijana tawi Ya CCM Duga barabarani Tanga mjini hapo.
Ya mpira la CCM. Asante sana katibu, nashukuru kwa ushirikiano wako. Karibu sana katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa.
Asante sana.
Naam. Nikiwa bado naendelea kusherehesha vitu vingi vinatokea hapa katika uwanja mkubwa huu wa Benjamin Mkapa, na tukiwa na watu wengi, akiwemo ametoka katibu hapa kuelezea moja mbili tatu alizofanya zikaja hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Naam, hii ni Wako Jaco TV, tunaendelea kukupa burudani na kukupa kila kilichokuwa bora mpaka wakati huu. Endelea kubaki nasi. Chao. Naam, nikiwa maeneo haya ya viunga vya Mkapa na mambo unavyoona tunaburudika namna hii, ndio Watanzania wakiwa wameamua, Watanzania wakiwa wamevamia jambo katika ubora wa hali ya juu. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Naona leo furaha ni kubwa sana siku ya leo.
Furaha ni kubwa kwa sababu haya mashindano tumeyapania, na ninavyoona timu yangu ya taifa, Taifa Stars, kwa sasa hivi imejipanga kuchukua kombe, na isipochukua kombe basi inaenda fainali, kwa sababu naona hamasa ni kubwa na sasa hivi umejipanga.
Usipochukua kombe unaenda fainali.
Nisipochukua kombe basi mimi naenda fainali.
Yes bana, niko katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa nikiwa na mashabiki hao wa Tanzania na wamevalia kitanzania Tanzania. Eh bana, mambo vipi jamani?
Safi, inakuwaje mwanangu?
Rudi kabisa.
Rudi kama kawaida.
Kama kawaida naona mpo pea hapa, familia imetosha, imetimia zaidi, na uzalendo unaonekana kuanzia kwa mtoto kuja kwa mama mpaka kwa baba mwenyewe. Mambo yanasemaje lakini?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Mambo yanasemaje?
Unaipa nafasi gani timu yetu ya Tanzania?
Bwana, kwa timu yetu ya Tanzania kwa sasa hivi naipa nafasi kidogo kutokana na mwalimu kachagua watu kidogo wenye experience kidogo, sababu namuona hapa kuna wachezaji wazoefu ambao wamecheza mechi nyingi ya kimataifa kutoka Simba, kutoka Yanga. Nadhani timu itafanya vizuri.
Na mwanadada umetupia vizuri kitanzania Tanzania. Wewe ni shabiki wa mchezaji gani hapa Tanzania?
Huwezi vipi mshabiki ambao unampenda, mchezaji unampenda Kibu Denis?
Wewe mchezaji gani ambao unavutiwa nao katika uchezaji wake?
Kibu.
Kibu Dennis, Kibu D. Na mwana mtoto huyu leo umempa Kibu D. Jina lake nani huyu? Unaitwa nani?
Abu.
Abduli. Wewe ni shabiki wa Kibu D? Au mama akakuchola tu? Eh? Bwana, tukiacha Tanzania Taifa Stars ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio maana umeona hapo Kibu Dennis, Kibu D mnyama mkali. Kwa hiyo sisi ni watu wa Simba. Ila kwa leo mimi naamini kuwa tutafanya vizuri, na pia Mohamed Hussein naamini ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri japokuwa kwa sasa hivi hatupo naye, ila naamini.
Nimetoka kuongea na mtu mmoja hapa, amezungumza kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, kwamba tutashinda mechi ya leo kwa ajili tumetumia nguvu kubwa sana, lakini mechi zinazokuja tunaweza tukafungwa na tukapoteza hili taji tukiwa hapa hapa nyumbani. Wewe unaonaje hii kauli, iko sawa kweli?
Hapana, haipo sawa. Unajua katika mashindano washindani wapo wengi sana. Kwa hiyo unapojipanga mwenzio kajipanga zaidi yako wewe. Ukisema kichwa cha mwenda wazimu sio sawa. Sisi tunajipanga, tunataka tutetee kombe, ila wenzetu nao wanakuja nao wamejipanga zaidi ya sisi. Kwa hiyo tukijituma kwa 100% naamini kombe litabaki, ila kama tutasheki sheki, tutalegea legea, naamini kombe linaweza kaondoka, ila sidhani hivyo. Nadhani sasa hivi wachezaji wetu wana morali, wana hali, na hivyo umetuona sisi washabiki wa 12 tupo hapa nyumbani na kombe lipo hapa nyumbani, naamini watapambania kombe litabaki hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, sababu sisi tunapanga na Mungu anapanga lake.
Naam. Na mwanadada, unaipa nafasi ya magoli mangapi leo Tanzania?
Leo tutapiga kama goli 2.
Kama goli 2. Dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili?
Kipindi cha kwanza tutatoa.
Kipindi cha kwanza shughuli imeisha goli 2 kabisa. Je, upo pamoja na mwanamama?
Hapana, mimi nitampinga kidogo kwa sababu ujue mechi inapoanza hivi kwa timu zijaribu kusomana kidogo. Ila kama watadelay tukapiga counter tukawastukiza sawa, ila kama watakuwa vizuri nadhani magoli yatakuwa kipindi cha pili, naamini hivyo.
Bwana mtoto, Kibu Dennis, wewe Tanzania unaipa nafasi ya magoli mangapi kwa siku ya leo?
5.
5. Huyu bwana ameipa 5. Yani huyu ameipa 100% Tanzania, anaiamini timu yake vizuri. Nashukuru sana, asanteni sana. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Maziku. Ramazani Maziku au Au kwa muda ita Maziku inatosha.
Ramazani Maziku. Na mwanadada unaitwa mama nani?
Au mnyama mkali.
Rehema au Mama Najma.
Rehema ama Mama Najma. Na huyu naye jina lake nani?
Huyu anaitwa mnyama mkali, wenyewe
Mnyama mkali Abduli Kipde.
Leo naona kama anaoma fulani.
Sema Tanzania juu.
Tanzania juu.
Safi sana. Pamoja.
E bana, nikiwa na washabiki wakiendelea kuanikiza mambo fulani hapa, wakiipa matumaini yao moja kwa moja kwa Tanzania. Na leo tukiwa hapa tunaendelea kupata matukio mengi na mengi, na ukiona mandege yanaruka juu kuonesha kwamba Tanzania amani imetawala zaidi kwa siku ya leo, na burudani zikiwa zinaendelea katika uwanja wa Taifa, huko tunaendelea na vitu vingine zaidi. Hadi wakati mwingine, endelea kubaki na sisi, utapata kilichokuwa bora zaidi. Wako Jaco TV, sisi ni wewe, wewe ni sisi.